Kama ambavyo mnaona, kusikiliza hoja za pingamizi ya awali tuliyoitoa, tukiitaka mahakama ya hakimu mkazi wa Singida kufutilia mbali mashtaka ambayo Askofu Maximilian Machumu anakabiliwa nayo. Na hoja yetu ni rahisi sana. Ni kwamba hayo mashtaka, hiyo hati ya mashtaka haionyeshi kosa lolote linalojulikana na sheria za Tanzania. Sheria inataka hati ya mashtaka sio tu ionyeshe umetenda kosa gani, kinyume cha sheria gani, kifungu gani cha sheria. Sheria inataka upande wa mashtaka utoe maelezo ya lazima. Kifungu kile kinasema maelezo ambayo ni ya lazima yanayoonyesha kiini cha kosa analotuhumiwa nalo mtuhumiwa. Huwezi ukasema tu kwamba huyu bwana amekosa. Watu wenye akili timamu watakuuliza amekosa nini? Huwezi ukasema tu kwamba huyu bwana amefanya uchochezi. Amefanya uchochezi wa nini? Kwa sababu kifungu anachoshtakiwa nacho kinasema usifanye uchochezi au kuhamasisha utendaji wa kosa. Huwezi ukahamasisha hewa, unahamasisha utendaji wa kosa. Hati ya mashtaka inatakiwa ionyeshe hilo kosa unalohamasisha watu walitende. Sasa kilicholetwa mahakamani hapa ni maneno mengi, mapanga, visu, nini, uchaguzi, bila kuambiwa haya maneno yote haya watu wamehamasishwa watende kosa gani? Wapige polisi, wakachinje mifugo ya watu, au wakalime. Mnanielewa? Kwa hiyo ndio hoja ambayo tumeileta mahakamani leo. Hati ya mashtaka ni batili. Na tumemwambia Mheshimiwa Hakimu na tumemwonyesha maamuzi ya Mahakama ya Rufani ya Tanzania, mahakama ya juu kabisa ya nchi yetu, yanayosema kwamba ukikutana na hati ya mashtaka ya aina hii, wewe kama hakimu kazi yako ni kuifutilia mbali kwa sababu ni batili. Mahakama haiwezi ikaendesha mashauri ambayo hati yake ni batili. Mashauri yenyewe yatakuwa batili vile vile. Ndio ambacho tumekileta leo, na mheshimiwa ametusikiliza, amesikiliza upande wa pili. Tarehe 2 mwezi wa Desemba tunakutana kwa ajili ya uamuzi wa Mheshimiwa Hakimu.